Alikuwa na matatizo mengi sana, na huyo Ana alikuwa mamake Samueli. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Samueli hakupatikana tu hivyo. Maandiko yanasema Samueli alipatikana kupitia kwa maombi, maana Ana hakuwa na uwezo wa kuzaa, lakini katika maombi na katika imani Ana alibeba shida zake akamtafuta Mungu. Aliamua kumtafuta Mungu kwa hali zote, aliamua kumtafuta Mungu usiku na mchana. Bwana Yesu asifiwe. Hakika kuna wakati unaweza kuwa na matatizo ambayo yanakusukuma kumtafuta huyu Yesu. Kila wakati unakuwa kwenye maombi, kila wakati uko kwa safari ya kwenda kanisani, kila wakati una safari ya kwenda kwa waombaji, lakini watu wengine wanapokuona uko safarini kila mara kwa maombi, wengine wanakuona kama mtu mjinga. Bwana apewe sifa. Wengine wanakuona kama mtu ambao umepotea, wengine wanakuona kama mtu ambao hauna kazi ya kufanya. Si ya kwamba Ana hakuwa na kazi ya kufanya. Ana alikuwa na shida zake. Ana alikuwa na shida mingi ambazo zilimsukuma kwenda mbele ya Mwenyezi Mungu kila wakati. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Ikiwa hili jambo itakugusa, kumbuka mahali Mungu amekutoa. Na wakati unapojua ama kumbuka penye Mungu ametoa familia yenu, penye Mungu ametoa wazazi wenu, penye Mungu amekutoa wewe katika maisha yako, hakika huwezi kuwa mlegevu katika maombi. Bwana apewe sifa. Haleluya. Kitabu ni Ana Samueli sore mlango wa kwanza mkubwa ndogo 12. Kitabu cha Samueli wa kwanza mlango wa kwanza ndogo 12. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Sisi tutaanzia tu 12 usikie yale yaliyokuwa ni mstari karibu mitano peke yake ama mstari sita, 12 hadi 18. Maandiko yanasema nini?
Hana aliendelea kuomba Mwenyezi Mungu kwa muda mrefu na kuhani Eli akawa anaangalia midomo yake. Hana alikuwa akiomba kimoyomoyo, lakini midomo yake ilikuwa inachezacheza, ila sauti yake haikusikika. Hivyo Eli akafikiri kuwa Hana amelewa.
Bwana Yesu asifiwe. Shida zinaweza kufanya watu wakufikirie vibaya. Matatizo yanaweza kufanya watu wakuone katika njia nyingine tofauti. Haleluya. Unaweza kumbana hata na magonjwa mbalimbali. Hayo magonjwa ama shida ambazo zimekupata watu wakakufikiria kwa njia nyingine tofauti. Unaweza kuwa na mawazo mengi maishani mwako, mawazo yakafanya maisha yako yakawa maisha ambayo hayaeleweki, ukawa kwenye hali ambayo haieleweki. Lakini binadamu wanapokuona wanakuona kama mtu ambaye sasa umedhoofika kiafya, wanakuona kama mtu ambaye unahitaji kumwona daktari, uko kama mtu ambaye unafaa uende utibiwe, hata wanaona ni kama uende ulazwe. Bwana Yesu asifiwe. Hayo ni macho ya mwanadamu. Macho ya mwanadamu yanaona tofauti na macho ya Mwenyezi Mungu. Basi kulikuwa pale na mtumishi wa Mungu alikuwa anaitwa Eli. Ana alikuwa anaenda katika hiyo madhabahu akimlilia Mungu, lakini hakuwa anaomba kwa sauti. Ana hakuwa anatoa sauti yake mbele ya Bwana, lakini kila mara alipokuwa anaenda kwenye madhabahu alikuwa anapiga magoti akiomba kimoyomoyo. Na wakati unaomba kimoyomoyo, mdomo utakuwa unacheza cheza, lakini sauti haisikiki. Haleluya! Wakati ambapo sauti haikuwa inasikika, yule mtumishi wa Mungu akadhani ya kwamba Hana amekunywa pombe, akadhani ya kwamba Hana amelewa, kwa sababu alikuwa anamuona ni kama mtu ameshindwa kutamka mbele ya Mwenyezi Mungu, ameshindwa maneno ya kutamka, mdomo unatetemeka tu. Kumbe ulikuwa unatetemeka ukutoa maneno, alikuwa anatoa maneno. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Ana alikuwa na uchungu. Eli akamwambia, jamani, Ana, utakunywa pombe mpaka lini? Bwana Yesu asifiwe. Kumbe huyu Ana hakuwa amelewa na hakuwa amekunywa pombe. Shida ndio zilikuwa zinamfanya yule mtu anamuona hivyo. Jinsi wewe watu wa nyumbani kwenu, majirani wako na marafiki wanapokutazama wakiangalia maisha uliyo nayo, huenda wanakuona kama mtu ambaye hafai. Ilifika wakati Ana alionekana kama mtu ambaye hafai, lakini haikuwa hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko yanasema ya kwamba aliendelea kumwomba Mwenyezi Mungu Kwa muda mrefu, kumaanisha Ana aliomba huyu Mungu kwa muda usiyehesabika, lakini jibu lake halikuwa linapatikana. Tunataka tujue kwa nini jibu la Ana halikuwa linapatikana, na ilhali Ana alikuwa akienda mbele ya Bwana na alikuwa anaenda hata na dhabihu za kumtolea Mwenyezi Mungu. Sasa mbona jibu lake halikuwa linapatikana? Maandiko yanasema nini?
Kwa hiyo Eli akamwambia, utaendelea kulewa hadi lini? Achana na kunywa divai. Lakini Hana akamjibu, sivyo bwana wangu, mimi ni mwanamke mwenye taabu mno.
Bwana Yesu asifiwe. Kuna mahali unaguswa kweli? Eli alimuuliza Ana, kwa hivyo utawacha kunywa pombe lini na utalewa mpaka lini? Achana na kunywa divai. Haleluya! Lakini Hana akamjibu akamwambia, siyo hivyo, mimi ni mwanamke mwenye taabu sana, si ya kwamba nimelewa. Haleluya! Ukweli ni kwamba Ana hakuwa amelewa, lakini kwa sababu ya masaibu na uchungu wa moyo wake, shida ambazo ako nazo, kila mara anapoenda kanisani anashindwa kuongea kwa sauti kubwa. Alikuwa anatumia nafasi ya kuomba Mungu kimoyomoyo ili shida zake ziwe kati yake na Mungu wake. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Ana akamwambia, mimi ni mwanamke wa taabu mingi sana. Na hakika Ana alikuwa na shida nyingi. Haleluya. Alikuwa amedharauliwa na watu jinsi alivyokuwa, lakini hakuchoka moyo. Ina maana gani? Unapokuwa na matatizo, hili ni funzo kwako. Unapokuwa na shida, unapopitia changamoto, hata watu wanapokudharau, usiache neno la Bwana. Usisahau kwenda kanisani, usiache kumtafuta huyu Yesu. Fanya bidii ya kumuomba huyu Mungu. Katika bidii kuna ukombozi. Maandiko yanasema nini?
Mimi.